It's about time mwanangu, na kubwa kuliko na kutoka pande za Nairobi Kenya mpaka Dar es Salaam. Bien kutoka Sauti Sol, amen, amezungumza kuhusiana na mchongo mzima wa yeye kuja Dar es Salaam kufanya kazi na Jux, you know man, pamoja na Damian Soul, lakini pia amezungumza kuhusiana na amejitoa Sauti Sol au vipi? Jamaa amezungumzia kusema kwamba endapo atajitoa Sauti Sol, mashabiki waendelea kumpenda tu kulingana na jinsi ambavyo hiyo crew ilivyo. Ni crew ambayo imedumu kuliko hata baadhi ya ndoa za hapa Bongo. E bana, nyosha maelezo zaidi Bien kupitia E News EastAfricaTV.
Umekuja Tanzania, issue ya business gani zaidi umekuja kuifanya?
Kuna business tofauti tofauti. UG na content company na nafanya documentary and reality TV. Na hiyo documentary and reality TV yani ni kama vile reality shows. So right now Kenya, one of the best things tushaifanya for ourselves ni kufanya reality show because ilipatia mafans wetu and a look venye maisha zetu ziko na day to day. Imefanya tume increase streaming, imefanya yani mambo yetu mengi yamebadilika na reality show. Imekuwa a very big source of revenue kwanza wakati wa COVID ambapo hakuna mashow. So tumekuja kuona kama pia tunaweza fanya the same hapa Tanzania na wasanii wa Tanzania wapate kueleweka na mafans wao zaidi.
Tukiona msanii wa bendi anatembea kama solo nje ya nchi, tunategemea labda anaenda kufanya show au anaenda kufanya collab na msanii wa nchi hiyo nyingine ama nchi nyingine. Kuna lolote tunaweza tukategemea kwanza kwenye hilo?
Kwanza leo niko studio na Jux. Jux mtu wangu wa ndani huyo, lazima yani kila saa tupatane, lazima tuchop it.
Okay.
Naenda kuchill naye afternoon I think. Jana nilikuwa na Damian Soul usiku kwa apartment ambayo nakaa.
Okay.
Damian Soul. Nika jam naye, na Damian Soul ni msanii ambaye pia mimi nampenda sana muziki wake. So
Kwa hiyo tutegemee collab kwa Damian Soul na Jux ama wewe na Jux tu?
zote.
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 Kibongo tukiona msanii wa bendi amefanya collab na msanii akiwa as solo akifanya collab na msanii mwingine, tunaona kwamba huyo msanii anategemea kutoka out of hiyo bendi. Na Bongo ataanza kuuliza is Bien ana mpango wa kufanya hivyo, cause nadhani itakuwa ni collab ya pili umefanya peke yako
Lakini unajua si collab ya pili. Alafu unajua Sauti Sol imekuwa pamoja for 19 years.
since mpo advance.
Sisi tuko form 1.
Okay.
Kuna wengine wenye ambao hawako wamezaliwa. Sauti Sol imedumu kuliko ndoa za watu wengi sana hapa Dar es Salaam na relationships za watu wengi. Kwa hivyo yani msiogope, Sauti Sol ni milele. Lakini lazima sasa tujiexpress pia, yani unajua ni sanaa ama art ni kujiexpress tu.
Kwa hiyo watu kwanza watoe mindset kwamba Bien anataka kujitoa kwenye Sauti Sol.
Hiyo ni mindset ya umaskini. Ukweli ni kwamba naweza jitoa nifanye mziki na bado tufanye mziki kama Sauti Sol na mashabiki watapenda.
Okay, moja ya joke ambayo niliona imetrend sana mtandaoni ni baada ya Bill Gates kuachana na wife wake, wakakutagi sana wewe. Issue kama hiyo umeiona vipi kwa mtu ambaye unaimba sana ngoma za mahusiano, afu umeona tajiri kama Bill Gates sasa hivi ameachana na mke wake?
Unajua yani ni mambo ya mapenzi tu. Mapenzi ni kuachana, kupendana, na hiyo ni cycle ya human life unajua. Pia si ati kila kitu yani unapata hata nyinyi watu wakiachana, nyinyi watu wa nje mmekasirika zaidi ya wale wako kwa hiyo relationship. Wamefurahi wameachana hata. Unapata wamekuwa wakipanga kuachana kama miaka 10. Lakini hapa Bongo na Kenya sisi tunakasirika. Kwa hivyo watu ambao wako mapenzi, mambo yao ni mambo yao.
Wewe unaamini kipi kwenye mahusiano? Mahusiano ni pesa au mahusiano ni nje ya pesa?
Mahusiano ni kupata partner ambaye ni partner wako yani wa maisha. So inaweza kuwa si pesa, lakini inaweza kuwa ni yule mtu ambaye yani ukimpigia kama uko kwa noma, anakuja na anakutoa. So mimi na mahusiano ni ku make decision ya kukuwa na ule mtu ambaye anakufa na wewe, yani kufa kupona. Manake si kila unaweza kuwa na pesa lakini wewe ni mgonjwa, haujiwezi. Huo ndio mtu ambaye atakaa na wewe hapo wakati huo. So mahusiano si pesa, na pia si mapenzi. Manake unaona pia hii mambo ya mapenzi yanakuisha kwa miaka, the first 5-10 years. Mapenzi imeisha. Sasa yani mahusiano ni partnership ya milele.
Ukiachana huo mchongo, mara kitu kingine ambacho amekizungumza Bien kutoka Sauti Sol, yes, ni wale ambao wanafuata kiki. Anasema ni kitu fulani hivi ambacho hakipendezi, na wengi ambao wanafanya hivyo ni wale ambao hawajitambui. Denis amezungumzia athari ambazo wamezipata kupitia COVID-19 nchini Kenya, hasa wasanii. Amesema wamejiwekeza katika biashara ambazo kufa si rahisi. Umeona, wameendelea kubaki na brandi zao kama jinsi ambavyo zilivyo na sio kufuata kiki, kwa sababu wanaofuata kiki hawajitambui. Amezungumza kupitia E-News.
Tuzungumzie issue ya COVID-19 ambayo ni issue imeathiri watu wengi sana dunia, ulimwengu kwa ujumla. Nyie kama Sauti Sol labda mlikuwa mna project zimeathirika, mlikuwa mna show ama mlikuwa mna album, kitu gani kimeathirika kwa sababu ya COVID-19?
Ndio, album yetu Midnight Train ambayo tulitoa last year.
Tulikuwa tumepanga sana kutoa dunia na hiyo album. Tulikuwa tumepanga kufanya at least show 103, 103 shows across the world. Tayari zilikuwa zimepangwa, tayari nilikuwa nishakula deposit. Lakini COVID ikafanyika na tungeweza kusafiri. Nilihisi hapo mwanzo nilihisi ni kama tumenyang'anywa kitu ambacho singeidhani tungenyang'anywa. Singeidhani yani tutaipiga show for one reason or the other. Lakini hivyo ndo dunia ilikuwa hivyo ndo hii period ilikuwa imepangwa iwe. Ndio itufungue akili kwa biashara, itufungue akili kwa mambo mengine ambayo tulikuwa maybe tumepuuza katika ile harakati ya kukimbia na kutafuta pesa, si ndio? So COVID imefanya watu wamerudi ndani kwa feelings zao, imefanya tumeandika mziki nzuri zaidi, imefanya tumejifind kibiashara, tumejifind ki online, ki virtual huko Kenya. By the way, Kenya sasa hii tunafanya virtual shows. Ziko online na watu wanaenda wanaona tu, yani in evening unapata yani show moja ilikuwa na watu kama 50,000 online. Hiyo ni stadium. Kwa hivyo mambo yamebadilika tu hivyo, na nadhani zile vitu ambazo tumejenga wakati huu wa COVID hazitaporomoka. Ndio tutazidi nazo.
Umetembelea Dar es Salaam, I hope umeshaenda club mbalimbali, umeona watu wanapari, umeichukuliaje ukompea na Kenya?
Kwanza wacha nianze na Dar es Salaam, wacha nianze na airport. Nimeshuka airport, nimefikiria kwanza niko ng'ambo. Nilifikiria ndege ilipiga kona mahali ikanipeleka ng'ambo. Airport moja safi, yani pale mzee aliwaacha na bonge la airport. Natoka hivi kwanza nafika kwa ile bridge. Kitambo nilikuwa natoka Dar, natoka airport na jam inanishika pale bridge mbaya sana. Lakini saa hii ma bridge, ma flyover, manini, yani Tanzania mazee mna tu impress.
Magufuli kafanya.
Na yani sisi kama Wakenya tunaiga kwa venye mna work hard. Because hiyo ni a nation that's working hard. Magufuli kuchukua loan kufanya hii kazi, alifanya na kodi, pesa ya kodi zenu. So yani Tanzania, your taxes are being used properly. Unajua ni vizuri sana kuona hiyo development. Alafu jana nikaenda club. Mimi sijaenda club mwaka mzima, sijaenda club. Sijapiga show mwaka mzima yani kwa watu. Nilifurahi tu yani kufika mahali ambapo kwanza napendwa tu. Ni mashabiki wangu walinikaribisha kwa uzuri. Alafu sikuwa naamini niko nje saa 6 na polisi wanikimbizi.
Kenya saa 6 mnakimbizwa.
Kenya saa 1 club imefunga.
Da. Hiyo wakileta Bongo itakuwa story nyingine.
Itakuwa story noma sana, itakuwa story noma. Lakini pia yani wanaume waende kwa wake zao. Mjue bibi yako zaidi wakati huo, unamuongeze watoto.
Okay, kwanza niwape hongera Sauti Sol. Nimeona mna headphones, I think is earphone.
Yeah.
Kwa Tanzania bado hakuna wasanii ambao wamefikia kiasi hicho. Bado wanaamini katika kutrendi, katika kiki na issue kama hivyo. Mziki wasanii wa Kenya nyinyi mnaamini kipi? Kutrendi kama Bongo ama kujiinvest kwenye biashara zaidi?
Unajua hakuna kitu kibaya, maanake pia nikiangalia mziki wa Bongo katika hali yake ya kiki, hizo kiki zinatufikia sisi hapo Kenya na tunasikia mziki na tunapenda sana mziki wenu, unajua. So mi naona kitu ambacho msanii anafaa kufanya ni kubalance. Because msanii pia bila kiki si msanii, hashibishi. Lakini mimi mwenyewe mimi sina kiki. Mimi kiki yangu ni mziki, mziki nzuri. Na pia kama wewe ni msanii ambaye unaimba tu mziki ambazo kama unaimba about people's lives. Ukiimba stories za watu, ukiimba mziki wa watu, utakuwa kipenzi cha watu.
Unishike ilikuwa ni moja ya video ambayo ilifanya vizuri, ikawatambulisha vizuri nje ya mipaka, na hatujaona mmetoa video ya nasema romantic kama hiyo.
Ya ngono tena.
Mtafikiria kuja kufanya hivyo siku za usoni ama vipi?
Unajua yani, Nishike actually ndio nyimbo ambayo ilifanya tukakuja kuperform Dar mara ya kwanza. Yeah, kwa hivyo Nishike ndio ilituingisha Dar es Salaam, inaonyesha kwani Watanzania kwa hiyo walikuweka hayo mambo. Lakini tutaendelea mazo. Unajua Sauti Sol ni wa sexy.
Ndio.
Lazima tufanye kazi kama hizo yani, lakini tunaifanya alafu tunatulia kwanza mpone. Lakini sasa naona mmepoa, inafaa tuongezee nyingine.
Sauti Sol ni group ambalo kiafrika linachukuliwa mna mkwanja sana. Watu wengi wanaamini hivyo, hela nyingi nyingi, yani mmefanikiwa kutokana na mziki wenu. Ila watu wanajiuliza sana kuhusiana na nyie binafsi kujibrand kwa miaka yote ambayo tumewafahamu kwa vile vile. Yani muonekano wako ni huu. Hatujawahi kukuona labda umeweka mabridge, umebadilisha, umeweka hiki, umeweka hivi. Hiyo inatokana na nini? Kwa nini umekuwa kimuziki, kifedha, kila kitu, lakini you are the same in looking?
Kujijua. Unajua kila mtu ambaye anabadilisha badilisha na anatangaza tangaza na anafanya fanya nini, huyu ni mtu ambaye hajijui. Lakini mimi najijua, mimi ni mbaya. Muziki yangu ni noma. Nimejiconfirm. Kwa hivyo sina haja nifanye makiki, sina haja niweke dread leo nifanye nini, hapana. Hata nikija hapa bila shati nitaimba na mtasikia. Kwa hivyo haja gani ni?